La kufanya maisha yako yawe mazuri. Kama ulikuwa unahangaika riziki yako huipati wewe kifasaha, riziki unaipata kwa shida, Mungu akatuletea saumu kufanya wepesi katika riziki zetu. Kwa nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Kumbe malengo ya swaumu yote maana yake sisi ni kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo tukifunga saumu maana yake tutatokea kwenye ucha Mungu. Tukishatokea kwenye ucha Mungu, Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Jamani, atakayekuwa mcha Mungu, Mungu anasema anamjalia kuokoka, vitu vibaya vyote vinamwepuka. Si hivyo tu, wayarzuku min haithu la yahtasib, na Mungu anampa riziki hali ya kuwa mwenyewe hatarajii. Waislamu tupo? Swaumu hiyo unatokea kwenye ucha Mungu, na ukitokea kwenye ucha Mungu, Mungu anakupa riziki mwenyewe hujui umepata. Lakini wangapi katika sisi riziki zetu zinakuwa za shida? Mwingine apate riziki mpaka dhulumu, mwingine apate riziki mpaka seme uongo, mwingine apate riziki mpaka akaibe. Sasa kama aya inasema tutapata riziki katika hali ambayo wenyewe hatudhani, nini kinasababisha riziki zetu zinakuwa ngumu? Kuna kina mama utawaonea huruma wanavyofanya kazi kutafuta riziki. Mtu anabeba sinia lile la sufuria lile beseni la mihogo, mwanamke anakwenda anahangaika Kariakoo, posta yote anamaliza yeye, vile anavyotembea tu mpaka miguu sasa inaanza kuota ile, mnahitaji magaga inaota. Hata akiingia kwenye neti utasikia neti inanasa. Riziki inapatikana kwa shida sana. Wakati ahadi ya Mwenyezi Mungu, tukishakuwa wacha Mungu riziki itakuwa nyepesi. Kuna watu mnafunga mpaka ya 15 hapa, uongo kweli? Lakini maisha bado magumu kweli kweli. Kuna watu wanafunga mpaka ya 6, maisha magumu kweli kweli. Kwa nini? Kuna mahala tunakosea, ndio nataka nikwambieni, tuseme inshallah. Kuna watu wanaingia kwenye saumu kama mfano huu ninaotoa. Umesoma mpaka form 6, umehangaika kutafuta kazi we na vyeti vyako mpaka basi. Ukienda kila ofisi we kazi upate. Mwisho wa siku ukawakuta watu wanafagia barabarani. Barabarani pale kuna watu wanafagia asubuhi asubuhi. Na wewe akili yako ikakutuma, siku zote mimi nahangaika kutafuta kazi, kumbe kazi ile pale. Ukaenda sokoni ukanunua ufagio. Siku ya pili saa 11 ya kwanza wewe kufika barabarani, na wewe unafagia, unafagia, unafagia. Tena wewe ndio ulikuwa unafagia kushinda wale wenyewe, kwa sababu ulikuwa na hamu ya kupata kazi. Sasa umepata. Tarehe 30 imefika, wenzio wanakwenda dirishani kupokea mshahara, na wewe unakwenda dirishani kupokea mshahara. Utapewa hela? Waislamu, utapewa? Kwa nini usipewe? Hujafagia eh? Sawa, lakini sijafagia. Sasa kwa nini nisipewe na watu wanaolipwa waliofagia? Hawakutambui. Tuelewane, tusije tukaachana mbele. Nitoe mfano wa pili. Mvua zimenyesha, umeenda kazini, aidha na mkeo au na mumeo, hampo nyumbani.
Mvua ilivyokuwa kubwa, maji yakaingia mpaka ndani vyumbani kote maji. Akapita mtu mmoja nje na gari lake, akasimama kuyatazama yale maji, vibakuli vinavyoelea, vitanda vinavyoharibika, magodoro yanayoharibika. Akaingiwa na huruma kweli kweli, akachukua mpira akaweka, akawa anavuta maji mwe nyumbani kwako yote akaisha, akaondoka zake kumwaga baharini. Saa 2 usiku akakufata nyumbani, bwana we, naomba malipo yangu kwa kazi niliyoifanya. Utampa? Utampa? Kwa nini usimpe? Kafanya kazi mbaya. Sasa kwa nini usimpe? Hamjaelewana kazi. Ingawa kazi aliyoifanya ni nzuri, tena unastahili umlipe kweli kweli, lakini kwa sababu hamkuwa na makubaliano, hamkuwa na maridhiano, hamkuelewana, utamwambia mimi sikupi kwa sababu hatujaelewana. Ukishafunguka akili hapo, rudi katika mada yangu. Wanaoingia wengi kufunga sasa hivi sio wanaotakiwa wafunge, na ndio maana tunafunga na kwenye uchamungu hatutokei. Kuna watu watafunga 28, watafunga 29, watafunga 30, wengine watafanyaje, lakini itafika mahala, kwa sababu sio watu ambao waliambiwa wafunge, watakuwa wameshindana njaa, na kwenye uchamungu hawatokei, na motoni wakifanya masiala watakwenda. Kwa nini? Mungu katika Qur'ani anazungumzaga na watu wote. Pale aliposema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahid wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya hii Mungu anazungumza na Waislamu, anazungumza na makafiri, anazungumza na washirikina, na watu wote anazungumza nao. Na ipo aya Mungu anazungumza na washirikina, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum rasulun min Allahi yatlu suhufan fiha kutubun. Anazungumza na washirikina. Na kuna aya Mungu anazungumza na makafiri, anamwambia Mtume, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. Hapa kazungumza na makafiri. Lakini katika funga Mungu akaacha makundi yote, akazungumza na kundi lenye daraja maalum. Lipi? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum. Mungu anataka walioamini ndio wafunge. Sikukatishi tamaa, maanake nataka nikwambie kama hujaingia hilo kwenye hilo kundi, hujachelewa, ingia. Sawa sawa. Usitoke hapa sheka nikatisha tamaa kweli mimi. Na kuelekeza manake uingie, usiwe umeacha vyakula vyako, umeacha matamanio yako, umeacha mijuisi yako, umeacha misoda yako, upati chochote na motoni utaenda. Allah anawataka walioamini ndio wafunge. Aliyoamini akifunga anatokea kwenye uchamungu. Akitokea kwenye uchamungu maisha yake ya riziki yatakuwa mepesi. Kuna tofauti baina ya Muislamu na muumini. Unaweza kuwa Muislamu usiwe muumini, ila huwezi kuwa muumini sharti uwe Muislamu. Maanake kila mwalimu mkuu ni mwalimu, lakini sio kila mwalimu ni mwalimu mkuu.
Maanake kila muumini ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni muumini. Qalatil a'rabu amanna, Waarabu walimwambia Bwana Mtume Muhammad, sisi tumeamini. Mungu akamwambia kul, sema, lam tu'minu, nyinyi sio waumini, walakin qulu aslamna, semeni sisi ni Waislamu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, mpaka sasa hivi imani hazijaingia katika nafsi zenu. Sikiliza, imani inaingiaje? Je, we upo? Na kama haupo unafanyaje ili uwepo? Mungu anawataja walioamini katika sura ya 8 aya ya 2. Anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Waumini wa kweli wakisikia Mungu anatajwa nyoyo zao zinatetemeka. Jiulize mwenyewe, Mungu akitajwa unatetemeka? Kuna mwingine akisikia adhana anatajwa Mungu, wallahi anaziba kabisa masikio hivi, hataki kusikia adhana. Yajaluna aswabi'ahum fi adhani, wanaweka vidole vyao. Mwingine akisikia adhana unapigwa msikiti ule ndo njia yake, basi anageuza anatafuta njia nyingine, hataki kukutana na ile adhana, hataki. Lakini muumini wa kweli akisikia Mungu anatajwa, moyo unatetemeka. Mungu huyo, ipo siku atanirudisha katika mwana wa ndani, ipo siku atanifufua mimi huyo, ipo siku atanisimamisha katika mahakama na kuhukumiwa kwa makwenda peponi au motoni. Anaogopa mtu. Kuna mtu mmoja kama za Musa aliokota kipande cha karatasi cha mbao, kimeandikwa mtu akifunga siku moja anawekwa mbali na moto wa Mwenyezi Mungu miaka 1000. Basi akamwambia, kwa hii siwezi kuiacha. Akamwambia mke wangu, mimi kesho nafunga, andaa vitu. Usiku akaamka akala daku, asubuhi yake kafunga, imefika saa 6 inaenda saa 7, mke wake anakaangiza jikoni vitu vya kweli kweli, tambi, sijui nyama, sijui msosi gani, marosti, sijui nini. Yule bwana kakaa sebleni kwake, anasikia vitu vinanukia saa 7. Akamwambia mke wangu, nipakulie. Sasa upakuliwe vipi na wewe umefunga? Nimekwambia nipakulie nile saa 7. Akamwambia wewe bwana mkubwa, si umefunga wewe? Akamwambia wewe hujasoma. Mungu kasema siku moja unaenda peponi miaka 1000. Mimi nusu siku miaka 500 inanitosha. Lete. Kwa hiyo muumini wa kweli akisikia Mungu anatajwa moyo unatetemeka, huyo Mungu Allah. Wewe jipime mwenyewe, ukisikia Mungu anatajwa moyo wako unafanyaje? Sio hivyo. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman. Waumini wa kweli wakisikia maneno ya Mungu yanasomwa imani zinazidi. Wangapi katika sisi wakifungua chaneli yao wakikutana na sauti ya Qur'ani, wamekutana na redio Imani inaanza au anatoa haraka haraka chaneli, anatafuta Clouds leo tena. Hata kama ukikataa, bali insanu ala nafsihi Unajua kabisa mimi bwana na Qur'ani hata mi Clouds leo tena ndio kipindi chake.
Basira.
Maana wale wa leo tena wambea kweli kweli.
Jipime mwenyewe. Msome Abdullah ibn Mas'ud anaambiwa na mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, iqra alayya alquran, nisomee mimi Quran. Abdullah anasema siwezi kukusomea hali ya kuwa kwako imeteremshwa. Akamwambia nasikia raha nikisikia sauti ya Qur'ani ikisomwa na mtu nisiyekuwa mimi. Akamsomea surati Nisa, kipande cha aya kinachosema wa kaifa idha ji'na min kulli ummati bishahid wa ji'na bika ala haulai shahid, itakuwaje siku ya Kiyama kila umma utapokuja na shahidi wao, na wewe Muhammad utasimama siku ya Kiyama mbele ya umma wako ukiwa shahidi. Maneno haya yakamchoma Bwana Mtume Muhammad, imani zikazidi, akaanza kulia. Akamwambia Abdullahi, asbuka asbuka, inatosha inatosha. Mtume analia, anaona atautoleaje ushahidi umma ambao umekithiri kwenye mambo machafu, umma ambao hauna haja ya dini, umma ambao unafanya mambo yako. Leo atazameni mpira na dini, kinachopendwa nini sasa hivi? Mpira watu wanapenda vibaya mno, wanapenda mpira kuliko dini. Sasa jitazame we imani yako, Qur'ani ikisomwa, maneno Mungu akisomwa, unajisikia? Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kisha wanamtegemea Mola wao tu. Wangapi wamekuja kwa Sheikh Said John hapa Albayana, tukisema tusachiane, japo hapa mtu kaja kuombewa dua, lakini kiunoni kafunga ilizi. Tusachiane. Kuna mama mmoja anamtazama kweli kweli, anaona shehe anataka kufanya nini tena huyu? Muumini wa kweli yeye anamtegemea Mungu. Mashehe wanafanya dua, una shida njoo, sio kutembea na ilizi mfukoni. Sasa ile ilizi inakulinda, unailinda. Eti Waislamu, inakulinda, unailinda. Maana masharti yake isipotee, isiingie maji ile, isionekane ile, unaenda chooni yani unailinda wewe, sio inakulinda wewe. Ndio mtu anapandisha mashetani mwezi wa Ramadhani huu, jitu alitaki kuswali, alitaki kufanyaje, limekaa, aliende kuswali kiamu laili, mwanamume usiku limelala tundani, shetani naona ngoja nimpe kazi ya kufanya. Mwanamke anaanza kulomoka, wachawi hao, wanga hao, Mwanamke anatoka anakimbia, dume naye na msuli ku ku ku, linakimbiza mwanga na mchawi ku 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 ku, amuoni. Shehe, tuna mtihani. Kuna maeneo fulani walikuwa na kawaida wana mti wao mkubwa, kila mwezi wanaenda kuweka asali, vitumbua, mchele, sijui nini nini, wanasema shetani anakula. Unajua kuna watu wanachukua watoto afu wanawapeleka kwenye mizimu ile. Hamjawahi kuona nyie kwamba jamani, mtoto huyu kazaliwa, jina tushampa, sijui anaitwa nani, mumlinde huyu. Kwa hiyo anakabidhiwa ule mzimu. Sasa ile sehemu kila mwezi wanaweka asali nini. Kuna mzee mmoja kumbe anavitamani vile vyakula. Siku moja akawaambia, wallahi mimi vyakula nitavila vyote. Wakamwambia, ukivila wewe unakamatwa siku hiyo hiyo. Akasema sikamatwi, ujinga tu. Akamwambia nenda kale. Jumapili vikaekwa, wakamwambia bwana tayari nenda kale. Akapiga msuli mzee wa kipwani, alafu akachukua na wakampa na mkuki. Ukishamaliza kula chomeka mkuki utujue wewe ndio ulokula. Basi akaenda mpaka pale vyakula akavitazama, akapiga bismillahi, zikamtoka aya huku anakula, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi, huku anakula. Mashetani wakaleta upepo, miti ikainatikisika ile, imani ikamshinda sasa yule mzee. Bahati nzuri akamaliza kile chakula. Sasa wakati anaondoka akasahau kuchomeka mkuki.
Kwamba ishara waliokubaliana wajue kwamba yeye kala ni kuchomeka mkuki. Wakati anaondoka akachomeka kwa nyuma. Mungu si Asumani bwana, akachomeka na msuli wake chini tu. Na ardhi ilikuwa ya maji maji, mkuki ukaenda kweli. Sasa wakati anaondoka akajiona anavutwa hivi, nimeshikwa, nimeshikwa. Watu wakaja wakatoa mkuki, tulikwambia utakufa wewe. Kwa hiyo waumini wa kweli wa ala rabbihim yatawakkaluna, wanamtegemea Mola wao tu, sio hivyo. Alladhina yuqimuna salata, kisha wanasimamisha swala tano. Sijui kama itaeleweka. Itaeleweka Waislamu? Wanasimamisha swala, sio wanasali, wanasimamisha swala. Ukiwa unasali utakwenda motoni. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim. Asubuhi hajaswali, alishiba daku. Adhuhuri haswali, alasiri yuko Yanga na Simba mpirani, magharibi kwa sababu msikitini wanagawa futari na tende, kakimbilia kaswali, isha akashiba futari kalala nyumbani kwake. Mtume anasema atakayefikwa na Ramadhani kisha Ramadhani ikaisha hajasamehewa dhambi zake, akae chini aliye kwamba amekula hasara. Kwa nini? Ramadhanun ila Ramadhani, Ramadhani mpaka Ramadhani, unafutiwa madhambi yote ya mwaka. Tumswalie Mtume Muhammad. Leo kuna watu wanaitwa Juma Ramadhani Idi, kuswali kwake Ijumaa na Ramadhani na Idi, wamemtunga jina Juma Ramadhani Idi.
Kwa hiyo akiitwa Idi tu, akiitwa Idi.
Inna lillahi. Kwani wewe ndo Idi? Sio Idi wewe. Wanasimamisha swala. Swala tano zote anasimamisha. Huyu akifunga anatokea kwenye uchamungu. Siku moja watu wanaopenda mipira, mtoto amzoeshi mwanawe madrasa, anamzoesha mipira Yanga na Simba. Yanga alikuwa anacheza na Simba sijui mwaka gani. Mtoto Simba, baba Yanga. Saa 11 imefika na nusu, hajakwenda kuswali alasiri, anasikiliza mpira. Yanga kashakufa 2-0. Baba ndio akaniona bora nichukue buli la maji nikatawadhe niswali. Amekwenda anatawadha anaswali, anafika katika sehemu ya kwenda rukuu, yupo hapo anasikia sasa swala inaharibika, tunaanza kusawazisha au tunaongezwa? Kumbe Mungu alijalia Yanga anakufa bao la tatu. Mtoto wapo ana miaka 6, aliposikia bao la tatu akaenda kumtambia babake. Alipofika akamwita baba, baba. Sasa yule baba yuko hivi, afu akamuonyesha hizi, yani tatu. Yule mzee alipokaa hivi, alipoambiwa tatu akazitazama, alafu akasema ah, subutu. Sasa hiyo swala kweli hiyo?
Allah akamalizia akasema, wa mimma razaqnahum yunfiquna, na vile tulivyowapa baadhi yao wanavitoa. Wangapi katika sisi mwezi wa Ramadhani wameshafuturu na watoto yatima majumbani mwao? Wangapi wapo?
Alafu nawaitu saumu ghadi an adai min yaumi shahra Ramadhan hadhihi sanna fardhu alayya lillahi ta'ala walhamdulillah. Anasimama eti anainuia kufunga mtoto yatima, anachakutia mdomoni.
Wangapi katika sisi familia ya watu watano wanaweka sahani za futari 10,
alafu anafanya kama mtu anapiga ngoma na huku anarudi huku anarudi huku.
Kinachobakia anapewa msichana wa kazi akakitupe katika shimo la takataka.
Yatima na maskini wako pembeni, cha kutia mdomoni hawana. Vipi wewe saumu yako hii utatokea kwenye uchamungu, maisha yako yawe mepesi?
Maswahaba walipata tabu kupigania Uislamu, na ndiyo maana maisha yao yakawa mepesi. Njoo katika vita vya Muta, Bwana Mtume anamtoa Harithata, anamwambia peleka ujumbe kwa Kaisar aache kuwadhulumu Waislamu, aache kuwaonea Waislamu,
awaachie huru Waislamu na yeye awe Muislamu. Sahaba yule anapanda mnyama, anafika mpakani, anakamatwa na askari 15.
Anaulizwa maswali matatu: man anta, min aina,
limadha jiita, nani wewe, unatoka wapi na umekuja kufanya nini? Anasema sikuja hapa kutafuta dunia, sikuja hapa kutafuta mke,
na barua hii inatakiwa iende kwa mfalme wenu, anatakiwa awe Muislamu.
Wakamchukua wakampeleka kwa gavana anaitwa Sharjil bin Hassan. Sharjil akasoma ile barua, akasema kabla hujafika kwa Kaisar, mimi nataka nitoe mfano wa duniani kote kwamba sisi ni watu wa aina gani. Akamwambia kama kwa ajili Allah fanya.
Wale askari 15 akawaambia hamna kuondoka, na kila askari mmoja akaniletea upanga mmoja ulionolewa vibaya kweli kweli.
Kila askari akaenda kuleta upanga mmoja, akawa anashika kila upanga kwa kidole chake gumba, alafu anaangalia makali. Akawaambia hakuna upanga wowote hapa uliokuwa mkali, naomba sasa panga hizi 15 mkazichome moto. Zikachukuliwa zikawekwa katika moto, zikabadilika rangi, zikawa nyekundu zile panga.
Alipotoka pale akawaambia, huyu mfuasi wa Muhammad naomba mumfunge kamba. Akafungwa kamba. Basi
panga 15, kila upanga mmoja ulikata kiungo kimoja cha sahaba wa Mtume Muhammad akiwa bado yuko hai.
Mpaka upanga wa 15 ndio unatenganisha, kinamalizika kukatwa kichwa.
Alafu anawaambia tieni katika maboksi mkatupe katika macho ya Muhammad. Mabaunsa wakachukua katika maboksi wakaenda kutupa katika macho ya Muhammad. Baka nabiyu, Mtume alipoona vipande 15 vimekaa vya mwili wa sahaba wake, pale pale machozi akamtoka. Maswahaba wanamwambia unalia nini ya Rasulullah? Anasema hapana, huu ni unyama aliofanyiwa huyu sahaba. Naomba askari 1000 wasogee hapa waende wakalipize kisasi.
Pale pale wakatokea Waislamu takriban 1000 wakasema sisi tuko tayari
kukaa na wewe Mtume Firdaus. Akamwambia wakati mnakwenda Zaidu, naomba ubebe bendera ya Uislamu katika vita. Zaidu, kama utakufa wewe, naomba Jaafar bin Abi Talib utabeba bendera katika vita.
Jaafari, kama utakufa, Naomba Abdullah ibn Rawaha ubebe bendera katika vita. Na wewe Abdullah ibn Rawaha, kama utakufa, Waislamu mlioko katika vita mtachaguana wenyewe kwa wenyewe nani awe kiongozi katika vita. Ilitosha kwa maneno hayo, sahaba mmoja akasema, Zaidu harudi anakufa, Jaafari harudi anakufa, Abdullahi harudi anakufa. Mtume anawaombea dua, wanaondoka. Abdullahi mbele ya Mtume ananyanyua mikono, anamwambia Allahumma, ewe Mola, shida yangu mimi siyo dunia, shida yangu kwenda kuishi maisha bora peponi na Mtume. Duniani nitakaa miaka 60 nitakufa, lakini Rabbi, huko ninapokuja kuna maisha ya milele na milele. Sitaki dunia ya Rabbi, mimi nataka maisha ya huko ya Rabbal Alamina. Wakati nakwenda kupigana ya Rabbi, naomba unipe kafiri aliyekuwa na nguvu, ule mkuki wake uwe na makali kuwili mbele, alafu aje apige katika tumbo langu. Akishakupiga katika tumbo langu, mkuki ukagonge katika ini langu. Ukishagonga katika ini langu, ya Rabbi, naomba ini langu lipasuke vipande saba, na mimi nikidondoka chini hali ya kuwa nimekufa. Na pale nitakapokwenda kuzikwa, ya Rabbi, Waislamu watakaopita nyuma wapite katika kaburi langu, waniombee dua na waseme, Abdullah ibn Rawaha, umekufa katika vita ukitafuta pepo, sasa umepata pepo na Bwana Mtume Muhammad. Kaisari akaja na jeshi la watu 100,000. Kakake Kaisari akaja na jeshi la watu 100,000. Sharjil bin Ghassan akaja na jeshi la watu 100,000. Waislamu wanaingia katika vita, wanagoma, wanamwambia Zaidi, upeleka ujumbe kwa Mtume atuongezee majeshi, wale wengi hatuwawezi. Abdullahi anawauliza, vipi, mnataka dunia au mnataka pepo? Anawauliza, mnataka dunia au mnataka pepo? Mtume anasema, tamutuna kama taishuna, mtakufa kama unavyoishi ndivyo utavyokufa hivyo. Ukiwa wewe habari yako ya dhulma, utakufa kwenye dhulma. Ukiwa wewe mwizi, utakufa katika hali ya kuiba. Ukiwa wewe mcha Mungu, utakufa mwingine anakufa anaswali. Uongo kweli? Kuna kisa kimoja kilitokea. Mzee mmoja ana wajukuu zake anaitwa Aisha, mmoja anampenda. Yule mzee swala ya asubuhi lazima akaswali msikitini. Ikafika mahala siku moja mvua imenyesha, akaamua kuswali nyumbani asubuhi afu.